Kukumbuka mauti ni sababu ya furaha, lakini ni sababu ya kuishi vizuri. Na kujisahaulisha mauti maana yake ni kubweteka. Ukibweteka utasahau kama dunia ni sehemu ya mtihani. Hatukuambiwa kwamba tujikumbushe mauti ili tuishi kifukara fukara, usihangaike kutafuta maisha. Hatukuambiwa hivyo, bali yawepo mauti ili tuweze kubalance maisha tukijua kwamba tunapita. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kitu chenye kuonjwa huwa kimemalizwa au kipo? Kwa hiyo ni kuonja tu mauti, onja basi, baada ya hapo hakuna mauti tena huko mbele, yashaonjwa basi. Maana yake ni kwamba tukishafika akhera, baada ya kufufuliwa, hakuna kuonja mauti tena wala hakuna kula mauti tena. Wa innama tuwafauna ujurakum, na kwa hakika mtalipwa malipo ya shughuli zenu mlizofanya duniani. Lazima mtalipwa tena kwa sawa sawa, mlipwe vizuri. Faman zuhziha anin nari, yule ambaye atakuwa ametengwa na moto. Ni Mungu kwa rehema zake, tukiwa tumefanya juhudi hapa duniani, kiasi cha juhudi tu kuamua kumtii. Makosa makosa yapo ubinadamu, lakini Allah kwa rehema zake yale makosa makosa mengi atafuta yasamehe. Thumma tuzahzahu anin nar. Sasa faman zuhziha anin nari, yule ambaye ametengwa na moto pamoja na hivi makosa makosa vyake akatengwa na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu kwa hakika. Wamal hayatu dunya, wala hayakuwa maisha haya ya dunia, illa mataul ghurur, ila ni starehe fupi ya kubabaisha tu. Mwanadamu katika maisha yake huwa anapitia misiba mingi. Ili mtihani utimie, kuna misiba mingi tunaoipitia humu duniani, lakini katika hayo masaibu anayoyapata mwanadamu kwenye maisha, msiba mkubwa ni kufa, kwa sababu msiba huu wa kifo unakata programu zote za siku ulizokuwa umezipanga za mwaka. Matatizo matatizo mengine huja, lakini hayavunji kila kitu. Lakini msiba wa kifo ulivyo mzito unapangua programu zote. Watu wengi kadhia ya kifo huwastua sana. Kuzungumzwa kwa kifo ukakitia akilini, kinaweza kukusababishia ukaishi vizuri sana duniani, kwa sababu unaweza ukaishi maisha ya kufaulu duniani na akhera. Unajua, mtu anaweza akakumbuka kifo ikawa sababu ya kuishi na ndugu zake vizuri sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwahimiza maswahaba mara kwa mara, akiwaambia wakumbuke kifo. Anasema akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni sana kukumbuka kile kitu kinachokata kata starehe, kile kinachokata ladha. Kwa nini? Kule kukizungumza kwamba hiki kitakuja kata starehe kinaweza kikakufanya usikosee, kikamfanya mtu apate